Yo, one more time, this is Najib Traditional Boy kutoka Kavishe Online TV, na this time around tupo katika hoteli ya Canopies, eneo ambalo tutakwenda kupumzika mastaa wa Bongo Flava kwa ajili ya kujiandaa kuelekea katika tamasha kubwa la Nandy Festival. Tutafanikiwa kujua mengi, tunapaswa kufahamu mengi pia kuhusu wao. Yo, this time around again, hapa nipo na moja kati ya wahusika wa hoteli ya Canopies. So tutafanikiwa kujua mengi, tutafahamu pia mengi kuhusiana na swala zima la wasanii kufika katika hoteli ya Canopies kwa ajili ya kujiandaa na show ya Nandy Festival. Mambo vipi?
Si fresh, mambo vipi?
Fresh, naona uzima upo.
Uzima upo fresh kabisa.
Mmejipanga vipi kuwapokea wasanii wa au mastaa wa Bongo Flava ambao wanafika katika mji wa Songea ku perform katika festival yao kubwa ya Nandy Festival? Wao unalichukuliaje swala na mmejiandaje kuwapokea?
Yeah, tumepata taarifa hii muda mrefu na tumejiandaa vyema kumpokea na kuhakikisha kwamba ana enjoy service yetu.
Fresh, kwa majina unaitwa nani na upo katika sekta gani kwenye hii hoteli?
Kwa majina naitwa Noah Ruvanda, mimi kwenye hoteli ya Canopies ni chef.
Chef, umejipanga vipi kwenye upande wa sekta yako dhidi ya wasanii ambao wanafika leo katika hoteli hii?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kupata ugeni mkubwa sana kwenye Nandy Festival, akiwepo na Alikiba yeye mwenyewe. Sisi kama mashefu tumejipanga vizuri kuhakikisha wanapata vyakula vilivyo bora kabisa. Tupo tumekamilika vizuri kwenye idara yetu ya jikoni.
Mwisho wa siku katika listi nzima ya wasanii nadhani kila mtu huwa na wasanii pendwa au msanii ambaye ni favorite tunasema. Wewe ni msanii gani ambaye zaidi amekuvutia au atakuvutia zaidi kwenye show hii?
Yaani kwenye show msanii ambaye namkubali sana na ananivutia na nitahamasika kwenda kumuona ni Alikiba.
Kwa nini Alikiba?
Alikiba kazi zake sio za mchezo, anafanya kazi nzuri sana kwenye mziki na yaani anafaa kiukweli, anaburudisha watu kwa sababu mziki wake unaenda mbali zaidi.
Okay, tunaendelea kusurvive katika ardhi hii ya Canopies Hotel na tuendelee kupiga story na wahudumu baadhi ya. Hey yo, what's popping on? This Night B, Traditional Boy, bado tunaendelea kusurvive katika ardhi ya Canopies Hotel na hapa bado nipo na baadhi ya wahusika na wahudumu katika hoteli ya Canopies Hotel. Mambo vipi?
Poa, mambo fresh, karibu.
Fresh. Asante. Unafahamu ujio wa Nandy Festival nadhani na show yao nzima na listi nzima ya wasanii. Mmejipanga vipi katika kuwapokea wasanii?
Katika hoteli yetu tumejipanga vizuri na tutawapokea na tunafurahia kuwepo kufikia katika hoteli yetu. Tunawakaribisha sana.
Msanii gani ambaye amekuvutia katika listi ya wasanii?
Alikiba
Kwa nini Alikiba?
anavutia.
Sawa, lakini ningependa pia kufahamu kitu kimoja tu. Kuwepo baadaye kwenye au kesho usiku kwenye show ya Nandy Festival.
Nitakuwepo.
Basi asante kwa time yako.
Asante, karibu.
Poa, asante. Hii ni Canopies Hotel na hii ni hoteli pekee ambayo wanakwenda kufikia mastaa wa Bongo Flava leo. Na tutafahamu mengi, tutajua mengi, tutapiga story nao, lakini kwa sasa wakishafika tunawapumzika, waende sehemu ya kupumzika, watulie, wapumzike, then time bado ipo kutosha. Show ni siku ya kesho tarehe 23 katika uwanja wa Majimaji Stadium. Usikose kwenye show. Tunafanikiwa kuona gari ya crew nzima ya Nandy ikiwa inaingia hapa Canopies Hotel na tutafanikiwa kujua pia zaidi kuhusiana na safari yao imekuwaje. Watu wanaendelea na shangwe na vigelegele kuwapokea wakina Nandy Festival. Na sasa hivi anaingia meneja wa huyu ni meneja wa Canopies Hotel, anaingia katika hoteli yake, na hii ni gari ya Canopies Hotel. Na tunaona kuna Range Rover moja inaingia hapa, sijajua ni nani, lakini tutaweza kufahamu zaidi kwa sababu wasanii ni wengi. Pia hiyo ni Range Rover inaingia maeneo haya, lakini pia kuna Jeep iko nyuma yake hapo, lakini pia kuna Range Rover nyingine tena. This time around tunaweza tukasogea pande hizi.
Yo, na mara baada ya masta hao wa Bongo Flava kufika katika hoteli ya Canopies, walifanikiwa pia kuwasalimia mashabiki na kuwapa hai before wajaenda kupumzika kujiandaa na huyu hapa ni Alikiba.
Salimia watu, wanasalimia mashabiki wake pia. Huyu ni King Kiba.
Tarehe 23 Kiba. Kiba. Tunawasubiri toka 12 Kiba. We love you Kiba.
Lakini pia vile vile Nandy naye alipata wasaa wa kusalimiana na mashabiki zake pia na kuwapa hai.
Msikose kesho, burudani kabambe pale Maji Maji. Tuko wasanii wote na kuna surprise za kutosha sana.
Wapigie link yako Nandy African Princess wajeni wewe.
The African Princess Nandy.
Kwenye gari ya aina ya Range Rover tunafanikiwa kumwona mtu mzima Billnass akiwa anashuka katika gari, lakini pia nitafanikiwa kupata story naye mbili tatu. Hapa tupo na tunamwona mtu mzima Billnass akiwa ameshuka katika aina ya ndinga Range Rover. Billnass, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Fresh. Kwanza pole kwa uchovu wa safari, lakini pia unajisikiaje kuwa katika ardhi ya Songea?
Nimefurahi, kuna baridi sana.
Hali ya hewa ni baridi tofauti na Dar es Salaam, tushazoea ni joto kali.
Yeah. Yeah, man. Nimefurahi kuwaona wanangu wa Songea, tagi ubavu au sio? Eh bana, kesho kama kawaida nyomi lote nitafurahi kuliona pale ndani au sio? Wanangu wa bodaboda hapo hapo. Saluti.
Bana wakunyumba inakuwaje? Shwari. Usengwile. Nakubali wanangu, kesho kinanuka au sio? Basi sawa, imeisha hiyo.
Eti tuache. Naonaje tuache? Bwana, kesho afe kipa afe beki, au sio? Au sio?
Songea, mambo vipi? Wachumba mpo? Jamani, mimi nimekuja peke yangu, naomba kesho tukutane pale, ama vipi? Ya laiti napenda pasi kifani, tukutane kesho.
Maneno huyu hapa, si ndio? Najua nani?
Basi wanangu mnifungue niondoke, mimi nishasema sijui chochote. Wenguo kama inabana kavipi, hapo hapo uliposimama kavipi, si unajua mwenye geto waga hatari bwana nini, piga kelele mwanangu, kesho mapema usio mama rangi yake ya vidole kama ndizi, kwanza ana msitu kwa pani, wenye daladala wenye tanazibata ana dela jipya. Bwana nawapenda sana.
Mambo vipi bro?
Poa poa, vipi?
Kwanza pole kwa uchovu wa safari ya kutoka Dar mpaka kufika hapa Song Town, nikiwa na maana Songea. Na kwanza umejipanga vipi na hii show ya Nandy Festival?
Nimejipanga vizuri. Ya, sababu Songea ni mkoa ambao una vibe na unanipenda. Kwa hiyo mimi nitafanya kama ufanyaga.
Okay, na natumaini kwamba utaona, natumaini kwamba hii sio mara yako ya kwanza kuja kufanya show Songea. Nadhani ni mara ngapi hivi inaweza ikawa?
Hii kama ni mara ya pili nafikiri. Mara ya kwanza nimekuja na Harmonize, hii mara ya pili.
Ile festival ya Hamo. Okay, kwa hiyo unawaahidi vipi mashabiki zako wa mkoa huu wa Ruvuma au mji huu wa Songea juu ya siku ya kesho tarehe 23 pale uwanja wa Majimaji juu ya kuperform katika festival Nandy?
Mimi siwaahidi, mimi naua show. Yaani sina haja ya kuahidi. Kwa nini niwaahidi?
Wewe unawaua.
Yaani siwaahidi, mimi show naua. Kwa hiyo unaponiambia nawaahidi maana yake ni kama vile mtu fulani hivi nataka niwaambie kwamba oya mimi nitafanya vizuri jamani, kwa hiyo sitaki.
Yani kwamba unakuongea kabisa ile.
Yaani kwamba siamini ninachokifanya.
Wewe unakuja kuonyesha action.
Hapana, mimi naua, sawa, na sio tu Songea, popote tunapodondosha mimi.
Basi nashukuru kwa time yako, naomba nikakuruhusu ukapumzike, then baadaye tutapiga story nyingi zaidi.
Haina noma.
Hapa tupo katika hoteli ya Canopies. Tunaendelea kupiga story na mastaa wa Bongo Flava wale watatu juu ya show nzima ya Nandy Festival siku ya kesho tarehe 23 mwezi wa 7. So usitoke.